Leo tarehe 27 mwezi wa 3 2018, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2016-2017. Wakati wakiwasilisha taarifa hiyo kwa Mheshimiwa Rais, Profesa Juma Assad ambaye ndiye mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali alitaja kuwa halmashauri 166 zimepata hati safi, halmashauri 16 zimepata hati zenye mashaka na halmashauri 3 zimepata hati chafu. Halmashauri tatu ambazo zimepata hati chafu, moja ni halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, mbili halmashauri ya wilaya ya Kigoma na tatu halmashauri ya wilaya ya Pangani. Kwa hiyo katika halmashauri hizi halmashauri mbili zimetoka mkoa mmoja wa Kigoma na halmashauri moja imetoka mkoa mmoja wa Tanga. Wakati Mheshimiwa Rais akitoa maelekezo kwa watendaji wa serikali kuhusu taarifa ya mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali aliyopokea, alieleza kuwa umefika wakati sasa serikali kuchukua hatua kwa watendaji wake ambao wamezembea na kusababisha taasisi wanaziongoza kupata hati chafu. Kwa upande wa mamlaka za serikali za mitaa, wakurugenzi waliohusika kupata hati chafu ni kama wafuatavyo. Moja, aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Judethas Joseph Mboya. Mtumishi huyu kwa sasa amestaafu, lakini wakati mambo haya yalivyokuwa yanaenda visivyo, yeye ndio alikuwa mwenye dhamana. Kwa japokuwa amestaafu, lakini anastaafu na kuacha kumbukumbu isiyoridhisha kwamba wakati yeye akiwa accounting officer katika halmashauri ya Kigoma Ujiji mambo yalienda kombo na halmashauri kusababisha kupata hati chafu takriban miaka mitatu mfululizo. Mbili, Bihanji Yusuf Godigodi, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Na tatu, Bwana Sabas Damian Chambas ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Pangani. Mambo haya yalivyokuwa yanaenda visivyo, yeye ndio alikuwa mwenye dhamana. Kwa japokuwa amestaafu, lakini anastaafu na kuacha kumbukumbu isiyoridhisha kwamba wakati yeye akiwa accounting officer katika halmashauri ya Kigoma Ujiji mambo yalienda kombo na halmashauri kusababisha kupata hati chafu takriban miaka mitatu mfululizo. Mbili, Bihanji Yusuf Godigodi, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Na tatu, Bwana Sabas Damian Chambas ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Pangani. Wakurugenzi hao ambao wamesababisha halmashauri walizoongoza au wanazoongoza kupata hati chafu na wasimamisha kazi kuanzia leo hii tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2018 hadi hapo uchunguzi wa utendaji kazi wao utapokamilika. Kwa hiyo ina maana kwamba kati hawa watatu hawa wawili na wasimamisha kazi kwa sababu yule mmoja alishastaafu, lakini amestaafu kwamba wakati huo ameacha kumbukumbu isiyoridhisha katika ofisi aliyokuwa akiongoza. Kutokana na hili, namuagiza Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kuunda timu ya wataalamu kwenda kuchunguza utendaji kazi wa wakurugenzi wa halmashauri hizo mbili na kunipa taarifa ndani ya wiki 3. Kwa hiyo timu ya wataalamu itaenda katika maeneo yote haya matatu, kule Kigoma Ujiji, halmashauri ya Kigoma, hali kadhalika Pangani, na nataka nipate taarifa ndani ya wiki 3, lakini kijua wazi kwamba yule mmoja ameshastaafu, lakini taarifa itavyokuja itabainisha kwamba ule uchafu ulikuwa wa kiasi gani, na kama kuchukua hatua zingine za kisheria tunaweza tukafanya hivyo kwa kadiri taarifa itavyochunguza. Lakini hata hivyo, kutokana na hili, niwaombe wakurugenzi wote katika mamlaka za serikali za mitaa, wale wakurugenzi 166 waliofanya vyema waendelee kutimiza vizuri majukumu yao, lakini kuhakikisha kwamba kama kuna hoja zozote za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali waendelee kuzijibu haraka iwezekanavyo. Na zile halmashauri 16 zilizopata hati chafu, ni watake accounting officer Na makatibu tawala wa mikoa hiyo wahakikishe wanasimamia kujibu hoja zote zilizobainishwa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na niwatake watu wote kwamba sasa hivi katika taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka huu, kwa mwaka ambao tumepokea leo hii, Mheshimiwa Rais amepokea leo hii na kutupa maagizo sisi, imeonekana tumeanza kufanya vizuri. Tumeanza kufanya vizuri kufika wastani wa 80%. Hapo si haba, lakini sio pakuridhisha zaidi, tunatakiwa tufanye 90%. Tumefika 90% katika mamlaka ya serikali za mitaa. Tumejitahidi sasa kuonekana kwamba tulikotoka hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Sasa hivi tunaenda katika mwendo mzuri. Kwa hiyo imani yangu kwamba mwendo huu utaenda kuwa mzuri zaidi. Na zile halmashauri zinaofanya vibaya sasa, sitaki kuona halmashauri yoyote inapata hati chafu. Kwa sababu nikijua wazi kwamba transaction zote, matumizi ya fedha, usimamizi wa miradi uko huko katika maeneo yao. Kila mtu anatakiwa ahakikishe anatimiza wajibu wake katika eneo la kazi alilopangiwa. Imani yangu kubwa, halmashauri zote zitaenda kufanya vizuri. Mwendo huu sasa halmashauri au mamlaka ya serikali za mitaa inafanya vizuri, ninataka kuona sasa mwendo huo unaendelea moja kwa moja. Sitarajii kuona halmashauri ambazo mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuna hoja za msingi zimeibuliwa, na hasa zile hoja ambazo Mheshimiwa Rais alizungumza pale, hoja za halmashauri ambazo zimeshindwa kuwasilisha vitabu zile stakabadhi za